Nazungumza michezo kama ilivyo ada na hii Chapesa Media. Mimi naitwa Wasili Tambiko, nyuma kamera director Runda. Tupo na Mandara Simba, shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba. Hii exclusive interview. Klabu ya Simba imesafiri kuelekea kule nchini Morocco. Tayari ishawasili. Wanarunyas Simba Sports Club wakiombea dua Simba Sports Club kufuzu. Lakini mashabiki wa Young Africans wakisema wao wanaiombea dua mabaya Simba Sports Club kupoteza katika mchezo dhidi ya RS Berkane. Kwanza Mandara, kwema?
Kwema, nashukuru ndugu yangu. Nashukuru sana mdogo wangu Chapesa Media. Niambie, naona upo na Lunde, director Lunde. Ya, nakubali, niambie mdogo wangu.
Wana Young Africans wanaiombea mabaya Simba Sports Club kupoteza katika mchezo dhidi ya RS Berkane katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Huo ni ushamba, tena ushamba uliopitiliza, kwa sababu unapoongelea kombe la shirikisho ni kombe la kimataifa au kombe la CAF, ambao ndoto za Tanzania wengi ni kulileta kombe la CAF Tanzania. Hata hayati Rais Magufuli mwenyewe alitamani siku moja alione kombe la CAF linatoka katika ardhi za Tanzania. Na kitu kinachouma Yanga, shida sio Simba kucheza fainali. Wao wenyewe walicheza fainali lakini walishindwa kulileta kombe hapa nyumbani. Unajua Simba inaenda kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza kuhakikisha kombe linakuja hapa. Kwa hiyo hiyo ngazi tayari tushaifikia. Kwamba hata kama Simba asipochukua kombe linafika ardhi ya Tanzania. Jambo la pili ambalo ni la msingi zaidi, Simba kulibakisha kombe lisiondoke kutoka wapi? Nyumbani Tanzania. Jambo la kwanza kuhakikisha kombe linakuja hapa, ambayo ngazi tayari. Hata kama Simba asipolichukua, hata Simba kule akipigwa goli 10, kombe lazima lifike hapa. Yaani lazima lifike kwenye ardhi ya Tanzania, ambayo ni jambo kubwa, ni surprise kubwa ambaye je kutokea. Hata huyo Yanga alicheza fainali lakini hakulileta kombe hapa. Huo ndio tofauti mkubwa wa Yanga na Simba. Tunapoongelea team giant, hii ndio tafsiri sahihi ya giant. Unapoongelea giant, Yanga alicheza kama underdog kwenye fainali.
Yanga?
Alicheza kama underdog, au tunaweza tukasema Yanga alienda kucheza kama fluke kwenye fainali, na ndio maana alianzia nyumbani akamaliza wapi? Ugenini. Ndio maana kombe ukuliona.
Mbona mashabiki wa Yanga wanasema fainali ya Yanga ilikuwa ni bora kuliko fainali ya Simba? Maana Simba amekutana na vibonde.
Usimsikilize mtu maneno yake kaongea kisha sasa kuna visungula huko ukamsikiliza maneno ukafuatisha, ni kitu kibaya. Usikisikilize. Mpira ni mathematical table, au tunasema arrangement of mathematical. Huo ndo mpira. Kitu kinaeleweka kabisa, kinaonekana wazi. Ni mathematical table. Au unaweza ukasema arrangement of mathematical. Kwa sababu kama kweli finali yao ilikuwa bora, mbona kombe hatukuliona hapa kwa Mkapa? Wewe uliliona kombe? Jibu, labda umeliona mwenzetu. Hii ni tafsiri sahihi. Ugiant na underdog. Yanga alienda kucheza fainali kama underdog, hao kaenda kucheza kama furuku, na ndio maana alianzia nyumbani akamaliza ugenini, kombe hatukuliona. Simba anaenda kucheza kama giant, anaanzia ugenini, anarudi na kombe mpaka hapa ardhi ya Tanzania, tunaliona, tunalishuhudia. Yaani majukwaa yanakuja kujengwa katika uwanja wa Mkapa. Mara ya kwanza majukwaa ya CAF yanajengwa katika uwanja wa Mkapa, kombe linakabidhiwa likiwa ndani ya uwanja wa Mkapa. Hii ni fahari ya nchi. This is the visit of Tanzania. Hii ni fahari ya nini ya nchi. Watu wengi hilo swala halioni. Simba ameenda kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, kuhakikisha tunakuja kutangaza utalii, yaani fainali inakuja kuchezwa hapa na majukwaa ya kukabidhiwa makombe linafanyika hapa. Kwa hiyo warembo wa Afrika wote, wale warembo wa Afrika, wadada wazuri wa Afrika wanaokabidhi kombe wanaletwa hapa. Kiufupi, CAF inakuja kuhamia hapa tarehe 27 kufanyika sherehe za kukabidhi kombe, haiza Simba hao Berkane. Lakini jambo la msingi kwamba Simba linaleta kombe hapa. Jambo la msingi zaidi kuhakikisha lile kombe aliondoki, Simba anabaki nalo kombe hapa. Hapo ni vitu viwili, two tools option.
Tu?
Huwezi kuelewa. Tuendelee mdogo wangu.
Tu nini?
Hawezi kuelewa Kiingereza ukirudi, soma tangazo la vifo.
Mchezo hapa Mandara utakuwa namna gani Simba dhidi ya Berkane? Watu wengi wamekuwa na doubt sana klabu ya Simba katika huu mchezo. Mashabiki wengi wamekuwa mnaamini Simba Sports Club ili hali anabeba ubingwa, lakini mechi ni bado Mandara. Ni mkondo wa kwanza maana kuanza kule nchini Morocco.
Katika ardhi ya Afrika Simba hajawahi, yaani hamna kizingiti kigumu ambaye hajawahi kucheza nacho. Hakuna timu ngumu ambayo Simba hajawahi kucheza nayo.
Labda Mamelodi peke yake ndio tuje kushuhudia akicheza na Simba. Ukitoa Mamelodi hakuna timu ngumu kutoka Afrika Simba hajacheza nayo. Na hakuna timu ngumu Simba hajawahi kuiadhibu. Simba unayoongelea wewe ndio Simba ilomfunga National hapo kwa Mkapa, Jose Luis Miquissone ana tani. Simba unayoongelea wewe ndio Simba alomfunga Wydad ambayo tunamtoa kwa magoli sisi. Simba unaongelea wewe ndio timu iliyomtoa AS Vita mara mbili mfululizo. Hiyo ndio Simba Sports Club. Simba hatuna ugeni na Waarabu kwa sababu Simba asili yake ni Waarabu.
Simba
Sisi tunaenda kucheza Waarabu kwa Waarabu, yani Waarabu weupe na Waarabu weusi. Sisi ni Waabeshi.
tangu lini Mandala?
Simba ni Waabeshi, sisi ni Waarabu weusi. Chimbuko la Simba ni chimbuko la matajiri. Nisikilize mu. Simba unaiona? Hii tunaona Simba Sports ilivyo. Matajiri kuanzia namba 1 mpaka namba 10 wa Tanzania ni wanachama na mashabiki wa Simba. Kuanzia tajiri, yani ukiandika matajiri wa Tanzania 10 bora, wote unaowapata wote katika 10 bora. Kuanzia namba 1 mpaka 10 ni mashabiki na wanachama wa Simba. Ndani humo unamkuta Mo, ndani humo unamkuta Bakhresa, ndani huko unamkuta nani unamkuta Azim Dewji, ndani humo unakuja kumkuta Haribu GSM. Hao wote ni mashabiki wa Simba.
JSM si Yanga.
No, GSM ni mfanya biashara ndani ya klabu ya Yanga, sio Yanga. Yaani mapenzi hajifichi. Hata mimi hapa ni shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba pia, ninaweza kwenda kuwekeza Yanga, sio dhambi wala sio dhambi. Yule ni mfanya biashara, kaenda kufanya biashara zake pale Yanga Africans. Narudia, kuanzia tajiri namba 1 mpaka 10 ni wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Simba tafsiri yake sasa ni timu ya matajiri, wenyewe ni Waarabu. Kitovu cha Simba kimezikwa katika kisima cha Emirate pale Misri. Kisima cha mafuta cha Emirate ndio Simba kitovu kimezikwa pale. Iko kitu unakijua? Emirate unayoona wewe ile, wanajua kitovu cha Simba kimezikwa wapi. Kwa hiyo ndio maana unavyoona Arsenal na Simba baba mmoja mama mmoja.
Mandara.
Tunaenda kucheza na Waarabu wenzetu, Waarabu weupe na Waarabu weusi. Unamwona Mkwao ni Mwarabu mweusi, Ateba Mwarabu mweusi, Zimbwe Junior Mwarabu mweusi, Shabalala Mwarabu mweusi. Wote unaona wale Waarabu. Asili yetu sisi ni Waarabu. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na Waarabu wenzetu. Tunaenda kucheza mechi kule, tunakuja kufanya sherehe hapa kwa Mkapa. Sisi mechi tunaenda kucheza kule, hapa tunakuja kufanya sherehe.
Chuma cha Mjerumani Ibrahim Mwambukile akisema Simba Sports Club anaipa asilimia 40, Berkane anaipa asilimia 60.
Kwa nini huyo unamtaja?
Simba ni underdog kwa Berkane, ni sahihi?
Mimi siwezi kumzungumzia mtangazaji anaolipwa 150,000 kwa mwezi. Yaani yeye analipwa kwa mwezi 150,000, njaa ndo zinamsumbua ili aongee vitu tofauti na maadili yake ya kimpira. Huyo mtu siwezi kumzungumza. Siwezi kumzungumza mtu ambaye maisha yake anategemea uchawa. Mimi nimzungumze? Hao unamtaja wewe na Mwijaku ana tofauti gani? Huyo unamtaja sasa Ambokile na Baba Levo na tofauti gani? Inawezekana Mwijaku kamzidi zaidi ya Ambokile kuliko yeye. Yaani yeye ana uchawa uliopitiliza. Ana ule uchawa wa kishamba uliopitiliza. Siwezi kumzungumzia hapa, tunamzungumzia taifa. Tunazungumzia international football. Simba Sports Club inawakilisha nchi, ndugu yangu.
Elie Mpanzu, watu kulikuwa ameibuka mijadala katika mitandao ya kijamii ikisema ana mkataba miezi 6, lakini watu wamekuwa wanajadili kumbe bwana amesaini mikataba ya miaka 2.
Mpanzu kawaambia leo yeye hajasajiliwa kutoka AS Vita na yeye hajaja kwa mkopo Simba. Sikiliza, Mpanzu, ili wampate Mpanzu waje waongee na Simba Sports Club. Bilioni 10.9 thamani yake wanayo 10.
Milioni?
Kama ameshindwa kuweka bato na yule mtoto wa Azam, watakuja kumchukua Mpanzu. Mchezaji wetu ni wa kwetu, mchezaji aliyokuwa wao ni wa kwetu. Yaani chako cha kwetu, cha kwetu cha kwetu.
Ogope matapeli.
Yupi?
Kwa mfano.
About what? Mpanzu. Mpanzu lazima wamuimbe. Umeelewa? Yaani lazima Mpanzu akaliwe vikao, ndio mchezaji bora sasa hivi Tanzania na ndio mchezaji superstar Tanzania, kafunika wote, waliobakia wote wamekuwa wachezaji wa Bongo Movie ambao wanaongelewa ndoa. Yaani sasa hivi ukimzungumzia Aziz Ki unazungumzia Bongo Movie.
Sio mpira. Unapoongelea mchezaji star katika football ni Mpanzu Kibisawala. Huyo ndo mchezaji star. Wachezaji waliobakia wote wachezaji wa Bongo Movie na mashemeji wao wa Bongo Movie. Sio Mpanzu. Mpanzu ndo superstar quality player kutoka Tanzania, ligi kuu ya Tanzania. Mchezaji ni Mpanzu. Moroko yote kule kuna mabango yamebandikwa leo ya Mpanzu kila kona ukipita Moroko. Kama hujui kule si Moroko tuna matawi, Simba Sports Club kuna matawi. Kwa hiyo wanachama wa Simba kutoka Moroko, waabeshi wenzetu, wamempokea Mpanzu kona zote za Moroko, picha za Mpanzu.
Definition of Mpanzu.
Definition of Mpanzu, the revolution of football in Tanzania. Hawa wanataka branch of Mpanzu. Kuna Kibu Dennis, kuna Mutare baba, Mutare baba, Mutare baba. Kafufuka.
Joshua Mutale.
Kafufuka.
Yara.
Wewe, kafufuka Mutare. Yaani kama Yesu. Ushawahi kumuona Yesu alivyofufuka? Ndio Mutare kafufuka. Na pale ubora alionyesha Mutare ni 10.9%. Ule zile mechi tatu tunazoziona 10.9%. Mutare baba kafufuka.
Mwenyewe mnamuita Messi.
Nani?
Mwenyewe mnamuita Messi.
Lamili.
Yamal.
Nani?
Yamal.
Chuma ile. Yaani Mutare akiwa katikati na ule ufupi wake, Mikisoni karudi.
Wewe mnamtaka Mwalimu Fadu?
Wewe, yaani ukimwangalia Mutare, Mikisoni huyu hapa karudi.
Mnamtaka Mwalimu Fadu amwanzishe kwenye mechi zile ya Berkane.
Yeye kocha ndio chaguo lake yeye. Mimi nishai kusema ile Simba kocha anafumba macho, anarusha jezi, anaodaka ndio huyo huyo. Yaani mimi hata nikikaa kwenye benchi mimi nikidaka mimi nacheza na tunafunga Moroko.
Mandara.
Sikiliza. Sisi hapa, sisi Simba. Kwanza sisi sio washamba wa ndege cha kwanza. Ingekuwa wenzetu sasa angeenda kupigana pale Jangwani, kugombea na angelaumu. Sisi Simba tunajua klabu ina akili nyingi. Unajua bajeti ya kutoka hapa kwenda Moroko na kurudi shilingi ngapi? Wewe unajua? Bajeti yani uende private, upande ndege kwenda Moroko na kurudi shilingi ngapi? Milioni 10. Yaani hiyo tiketi ya kwenda na kurudi, kwa sababu ukienda Moroko unapanda ndege mbili. Au hujui wewe? Unapanda ndege ya kwanza unashuka, ndege ya pili unaenda Moroko. Kwa sababu Moroko kama hujui, Moroko wanachota maji Spain. Yaani maji ya kunywa wanatoa Spain, Ulaya. Yaani Moroko kule ni Ulaya, maji wanatoa Spain. Kwa kama maji wanatoa Spain, kule ni Ulaya. Kwenda na kurudi Moroko milioni 10. Katika milioni 10 umeambiwa uchangie milioni 3, unaanza kulaumu klabu. Wewe una akili wewe?
Salamu kwa Young Africans.
Sio salamu. Katika milioni 10 klabu imekuchangia milioni, katika milioni 10 Mama Samia ndege kakupa tiketi ya milioni 5 ya kwenda na kurudi. Klabu imekuchangia milioni 2, wewe uchangie milioni 3 uende Moroko. Na Simba kama hujui kitu alichokifanya, wameepusha makundi. Hebu ifikiria, waza. Ndege Mama Samia kaitoa. Haya kachaguliwa Mandala, Kisugu, si nani nani hapa ndeni ndege mwendeni, nendeni. Wewe unafikiria taswira huko wana Simba wengine wangesemaje? Haya wanasafirisha watu wao tu. Klabu kilichofanya kweli ndege imetolewa. Mwana Simba wowote mwenye uwezo achangie milioni 3 aende. Yaani ni kuepusha kutoa makundi tofauti na wale. Hawa watu wanaongelea wao wanasema sisi tunatengwa, wao washaweza kukaa vikundi. Wewe ushakuona kuna safari godi Yanga anakosa? Wewe ushakuona mwalimu Yanga anakosa? Watu hao hao kila siku wanaenda. Wale wabadhirifu wanaehujumu timu yao.
Mwalimu Yanga na
Mwalimu Yanga, Godi Yanga, si Fomao, si nani, sura zao ndio hizo za kila siku zinaenda. Wale wabadhirifu. Wao wanakinga kifua, wanajifanya eti sisi hatubebi, kumbe wao wananufaika kupitia timu. Wale wanaihujumu timu yao. Wao ushakuona mashabiki gani mwingine anaanza kutoa wale? Ukitoa wale wezi wale, ukitoa wale wezi. Ushakuona shabiki gani mwingine kaenda? Sisi asitufundishe, sisi klabu yetu kila mwanachama wa Simba na mashabiki ana thamani, na ndio maana klabu imeweka level. Mwana Simba wote mwenye uwezo hachangie. Kwa hiyo ukiona shabiki wa Simba kaenda kachangia milioni 3. Kisugu kaenda kachangia. Hata kama yeye hajatoa yeye kachangishwa na wana Simba zake kaenda. Lakini tumetoa ile level ya makundi kuliko kutoa ndege eti twendeni achaguliwe si mwalimu Yanga, si Godi Yanga, si Kizinga, nendeni. Wengine mbona hawaendi? Na ndio maana ukiangalia katika mashabiki wengi wanaopigana vita wenyewe kwa wenyewe, mashabiki wa Yanga kwa sababu washaka vikundi. Kuna mashabiki wanaonekana wana thamani kuliko wengine. Sio Simba. Sisi Simba inawekwa level. Do you understand the level? Ndege imetolewa ile pale.
Mwana Simba wowote kama una uwezo wa kuchangia milioni 3, leta ofisini, panda ndege uende. Limetolewa tangazo na namba imewekwa. Wewe ushakuona Yanga anafanya hivyo? Yanga utasikia tu ndege imetoka, utashangaa na kina magodi Yanga na mabegi yao kila siku, kila siku na mabegi yao, kila siku na fomana na mabegi yao. Hizo ni njaa za mjini.
Nikushukuru sana Mandala.
Sisi no, hamna kushukuru. Hapa kuna kushukuru. Sisi hatuna njaa kama wao. Sisi kila shabiki mmoja ana thamani na shabiki mwenzake. Washabiki wa Simba level ni moja. Sisi hatuna makundi. Wao ndo wana makundi na tufundishe sisi kutuweka makundi. Sisi Simba ni timu ya matajiri. Changia milioni 3 uende, una uwezo baki. Basi level ni moja. Level one level. Sio wao wanabeba vifungu vifungu kila siku matisheti. Watu wengine wanafunga maduka sasa wanakuza matisheti tu. Yaani unaacha kufanya kazi, unahangaika na timu tu muda wote, ngoa, hatuchezi ngoo, hatuchezi ngoo. Yanga itakulisha. Yanga itamsomesha mtoto wako. Fanyeni kazi, acheni uchawa.